Barua, hebu tuiangalie hiyo barua yao ya Simba kidogo, utasoma hapo kichwa cha habari na namna ilivyo, alafu tutaungana hapa na Ahmed Ally, lakini pia tutaungana pia na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye tutaunguruma naye live hapa kwa kina zaidi.
Ndio. Ndio. Taarifa inasema uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwa maana ni leo, dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba wakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali huku wengine wakiwa na silaha walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini.
Naomba ishia hapo hapo, tumsikilize kwanza Ahmed Ally. Karibu.
Ya, tulikuwa katika uwanja wa CCM Kirumba tukifanya mazoezi kama kanuni ambavyo inatuelekeza kufanya mazoezi katika uwanja wa mechi siku moja kabla ya mchezo katika muda wa mechi husika. Tukiwa uwanjani hapo ambapo kikanuni leo uwanja kwa muda ule wa mechi ni muda na ni mali ya Simba Sports Club. Tukiwa mazoezini hapo tukawaona maafisa wa timu ya Pamba wakiwa katika maeneo mbalimbali ya uwanja. Wapo ambao tulifanikiwa kuwaeleza na kuwatoa uwanjani wakatoka, lakini wengine wakagoma kutoka na wakaendelea kubaki uwanjani hapo. Tukaendelea kuwasihi na kuwasisitiza ya kwamba kanuni inaturuhusu ya kwamba tubaki peke yetu tufanye mazoezi, na yeyote ambaye hahusiani na Simba anapaswa kuondoka uwanjani hapa. Viongozi wale wa Pamba wakaendelea kubaki uwanjani hapo na wakajifungia katika moja ya vyumba pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Tukaendelea kuwasihi, kuwasisitiza na kuwalazimisha kuwaondoa uwanjani, lakini kwa kuwa walikuwa wamejifungia ndani ya chumba ikashindikana kuwatoa. Dakika chache baadaye tukaona mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji Football Club akija pale uwanjani na akija na polisi wenye vyeo mbalimbali, na baada ya hapo akaanza kukamata baadhi ya watu ambao walikuwa wakiwalazimisha wale maafisa wa Pamba watoke uwanjani. Wakati huo timu inahitaji kutoka uwanjani na kurejea hotelini baada ya naye baada ya kuona hiyo imetokea, naye akaenda kuhoji kitu gani kinaendelea, naye wakamdaka hivyo hivyo na kumlazimisha kumpandisha kwenye defender ambayo polisi walikuja nayo. Vurumai ikatokea pale kubwa sana, vuta ni kuvute, tukiwa hatuelewi kitu gani kinaendelea, na sisi moja kwa moja tunaamini huu ni mpango wa makusudi ambao umesukwa makusudi kutaka kuihujumu na kuidhoofisha Simba. Na baada ya vurumai za hapa na pale, hatimaye Mwalimu Selemani Matola pamoja na meneja Patrick Remam wakaachiliwa na gari lile la polisi likaondolewa pale mlangoni, ndipo msafara wa makocha na wachezaji wakaondoka na kuelekea hotelini. Kwa kimsingi hiko ndicho ambacho kimetokea, na sisi kama Simba tunalaani pakubwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu tunaamini kabisa ni kinyume na kanuni za mpira wa miguu, ni kinyume na sheria za mpira wa miguu. Na uzuri ni kwamba mamlaka husika, kwa maana bodi ya ligi, imeshuhudia tukio mwanzo mpaka mwisho, wana ushahidi wa kutosha, na kama haitoshi, sisi wenyewe Simba Sports Club tunaiandikia barua bodi ya ligi kuwaelezea kusikitishwa kwetu na hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba. Tunaamini kabisa ni njama za makusudi ambazo zinafanyika kwa ajili ya kutaka kuwavuruga ama kutuvuruga Simba kuelekea mchezo wa kesho. Lakini mimi niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, hili tumelidhibiti, hili tumelisimamia imara. Hii ni Simba Sports Club, taifa kubwa. Hakuna mtu ambaye anaweza akaibabaisha taasisi kubwa kama hii ambayo inaendeshwa kwa misingi ya weledi na kwa misingi ya taaluma.
Tuko sawasawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Kwa hiyo msimamo wenu nyinyi ni kwamba mmepeleka barua rasmi TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba kilichofanyika si kitendo cha kiungwana.
Si kitendo cha kiungwana. Hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya kutumia nguvu kubwa ambayo imetumika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maafisa wa Pamba kwa nini wabaki uwanjani wakati Simba Sports Club tunataka kufanya mazoezi? Kikanuni duniani kote, siku ya mchezo, saa ya siku moja kabla mchezo, saa ya mchezo, timu ngeni inafanya mazoezi na watu wote wasiohusika na timu husika wanapaswa kutoka nje. Kwa nini maafisa wa Pamba wang'ang'anie kubaki uwanjani, tena wamejifungia vyumbani kwa madai ya kwamba wanafanya mkutano na vitu kama hivyo? Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona kabisa limeratibiwa makusudi. Pamba Jiji wanajua kabisa hawana uwezo wa kutufunga sisi uwanjani, ndio maana wanafanya visa vingi vya nje ya uwanja. Pamba kwa uwezo wao, kwa ubora wao, hawana uwezo kabisa wa kuifunga Simba Sports Club. Ndio maana wanawekeza nguvu kubwa nje ya uwanja ya kutaka kuwabugudhi na kuwakamata viongozi wetu na kuzuia wachezaji wamemaliza mazoezi wasirejee hotelini kwa ajili ya kwenda kupumzika. Huu ni mpango wa makusudi kabisa, kwa sababu wanajua ndani ya uwanja Pamba hawatuwezi hata kidogo. Lakini mimi ama tuseme tu ya kwamba sisi mpango wetu ni kuhakikisha tunapata ushindi. Maandalizi ya kisaikolojia yamefanyika kuwatengeneza vijana wetu.
Za dhati hapa kumtafuta mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda yupo kwenye laini. Habari za asubuhi Mheshimiwa Mtanda.
Mimi niko vizuri kabisa, niko fiti kabisa.
Karibu sana Crown FM na upo live. Tumekutafuta, lengo tunataka kufahamu ukweli wa hili jambo upoje, manake unahusishwa katika hili jambo na ikiwa ni moja kati ya viongozi wakuu sana katika mkoa huo wa Mwanza.
Labda ningeelewa jambo gani?
Jambo hili la kuelekea gemu kati ya Pamba Jiji FC na Simba wekundu wa Msimbazi, kwamba polisi walikwenda pale na kuleta sintofahamu na wewe ukiwa miongoni mwa wahusika hao ili kuihujumu Simba, Mheshimiwa Mtanda.
Kwanza mimi ninaamini mpira utachezwa leo na mpira ni dakika 90. Sasa mkuu wa mkoa akitembea sehemu yoyote ya mkoa wake au kama ameenda uwanjani, amekwenda hospitali, haina maana kwamba anakwenda kuwahujumu wagonjwa au anakwenda kuwahujumu wachezaji wa mpira. Mimi nikiwa ofisini kwangu nimepata simu kwamba hapa uwanja wa CCM Kirumba kuna dalili za uvunjifu wa amani. Baadhi ya makomando wa Simba wamewaholdi viongozi wa timu ya Pamba ambao walikuwa uwanjani wakifanya mazoezi kabla ya kuondoka. Sasa wamefunga milango yote. Wale vijana walipoona watashambuliwa, wakaamua kwenda juu VIP, wakafunga milango. Kwa hiyo makomando wa Simba wakaanza kuvunja vioo vya VIP ya CCM Kirumba, lakini baadaye pia wakaanza kuvunja ile milango. Kwa hiyo vijana wakaomba usaidizi. Kwa hiyo wakanipigia mimi nikampigia mkurugenzi wa jiji, lakini pia nikawapigia jeshi la polisi, na nikafikiri ni busara nifike eneo hilo ili kinachotokea na kinachoendelea nikifahamu, ili baadaye mambo yasije kutangazwa yale ambayo sio sahihi, lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi likifika pale linafanya kazi yake kwa uweledi na kuondoa sintofahamu ambayo ingeweza kujitokeza. Kwa hiyo tumefika pale uwanjani. Actually mimi sikuingia uwanjani na wala sikuwa na nia ya kwenda kuona mazoezi ya Simba kwa sababu mimi ndo mgeni rasmi wa mechi hiyo ya leo. Nina haraka gani ya kuona Simba wakati leo ningeweza kuwaona kwa utulivu kwa dakika 90? Kwa hiyo kilichonipeleka ni hiyo rescue plan, na tumefika pale tukawaomba viongozi wa Simba. Milango ya CCM Kirumba yote imefungwa, tungeingiaje ndani? Pamoja na hayo, ningeweza kulazimisha kutumia mamlaka yangu, lakini sikuona sahihi kwa sababu kanuni inawaruhusu wale kufunga milango na kufanya shughuli zao za mazoezi, na mimi sikutaka kuingia ili nisije nikainterfere. Kwa hiyo nilikuwa nje ya uwanja wa CCM Kirumba, na hata Ahmed Ally aliposema nimeingilia mazoezi, atoe klipu inayoonyesha mkuu wa mkoa na polisi wakiwa wako ndani ya uwanja wa CCM Kirumba wakati Simba wanafanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni propaganda zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo baadaye tukafungua mlango kwa emergency.
Ndio.
Polisi wakaingia wakawatoa, na hiyo ni baada ya mazoezi ya Simba kuwa yamekamilika, wanaondoka. Kwa hiyo polisi wakawachukua wale vijana wakawakabidhi polisi kwa mahojiano, watueleze kwa nini walikaa pale wakati ni siku ya Simba kufanya mazoezi yao. Kwa hiyo hiyo ni haki yangu kutekeleza wajibu wangu, ni ya kuwalinda watu wangu na wananchi, na hata wao Simba wangekuwa wamevamiwa, mimi ningeenda na polisi kuwa rescue. Sasa hapo mkuu wa mkoa ana tatizo gani? Uvamizi ni upi hapo?
Na imekuwaje maafisa baadhi ya Simba kushikiliwa na polisi na kupandishwa katika Kalandinga? Hii mkuu imekaaje?
Wewe unavyowaona Simba na unavyofahamu hizi timu kubwa kama Selemani Matola na Roimamu wangewekwa kwenye karandinga, na pale nje kuna washabiki 100 wenye simu zao, usingeona picha zilizopigwa za viongozi wa Simba wakiwa kwenye karandinga.
Ndio. Manake hoja ni kwamba baada sasa ya askari wako kuwashikilia, manake vurumai ilikuwa kubwa, ikabidi wewe kwenda kutuliza hali ya hewa ili usalama uwepo zaidi. Pasi na wewe kwenda hapo ingekuwa shida.
Kwanza nataka kwa hiyo kumbe unafahamu kwamba umuhimu wa mkuu wa mkoa kwenda sehemu kutuliza amani ni mkubwa.
Ndio.
Lakini pili, hakukuwa na amri yoyote ya kuwakamata viongozi wa Simba. Lakini tatu, polisi hawakwenda kuwakamata viongozi wa Simba. Polisi walikwenda kuwatoa vijana ambao walikuwa wameshikiliwa na makomando wa Simba, na mmoja kati ya makomando wa Simba aliyevunja milango na kutaka kuwajeruhi, tulisema akamatwe kwa mujibu wa sheria kwa sababu amefanya uhalifu. Sasa akikamatwa akapelekwa polisi, akafanyiwa mahojiano na usiku akadhaminiwa. Na niliongea na mwenyekiti Furaha Kenya, akasema, akatoa ushauri kwamba hata hao wa vijana wa Pamba, hata huyu komando wa Simba, tathmini ifanyike, kama kuna uharibifu Simba watakompensate hiyo uharibifu, kwa sababu ni mambo ya michezo, hakuna haja ya kuwekwa ndani. Kwa hiyo hakuna mtu yote alilala ndani, isipokuwa tulirescue hiyo situation.
Mheshimiwa Mtanda, kwa nini Simba amekuwa na hofu na wewe? Maanake wewe ni mlezi wa Pamba Jiji FC, lakini pia wanabainisha kwamba una vinasaba na Yanga, kwamba wewe ni Yanga, ndio maana hiyo hali.
Simba wameamua, Simba wame Ahmed Ally, na kwanza nataka ni clarify, sio Simba, kwa sababu viongozi wa Simba wananiheshimu na wanachama wa Simba wananiheshimu, isipokuwa Ahmed Ally ameamua kunichafua, ameamua kutumia umaarufu wake vibaya kwa kusambaza propaganda, na nia kubwa amini ni kuwatoa watu wa Pamba katika mchezo wao wa leo.
Ndio. Ndio. Naam.
Ni mind game tu imetengenezwa, lakini uhalisia hilo jambo haupo. Mimi kiongozi experience, nimekaa kwenye uongozi more than 25 years, walitoka nikiwa na 18 years.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kufanya mambo ambayo yanakwenda kinyume cha sheria, taratibu na kuchafua image yangu niliyoijenga kwa muda mrefu.
Kwa hiyo mwisho wa siku nini ambacho sasa unawaambia mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla?
Ngoja nikuulize, kwani mimi ni kiongozi wa kwanza kuwa shabiki wa Pamba au wa Simba, wa Yanga?
Sio kiongozi wa kwanza, wapo wengi tu.
Wapo wengi, lakini je, kile kitendo cha kwenda kuwatoa watu wasijeruhiwe, wasidhuriwe pale ni kitendo cha kiuongozi ama ni kitendo chenye nia ya kuihujumu timu?
Pengine sasa hapo inategemea Simba namna ambavyo ametafsiri.
Kwa hiyo wao wakinichukulia mimi kama mshabiki wa Yanga wanafanya makosa. Mimi nilikuwa natekeleza wajibu wangu kama mkuu wa mkoa, sio mshabiki wa Yanga.
Ndio.
Lakini pia kuwa mlezi wa timu ya Pamba ni kwa mujibu wa katiba ya timu ya Pamba, mimi sijajiweka hapo. Lakini pia kuwa mlezi, mbona timu nyingi zimecheza hapa CCM Kirumba, na sisi tumeipandisha timu ya Pamba ili wageni wakiwemo hizi Giants Club waweze kuja Mwanza. Kwa hiyo tukio hili lilivyotokea na wao walivyolipropagate, mimi
Naam.